Leo ukienda shule ya sekondari Nakwa utakuta kuna mabenchi, utakuta kuna meza, kuna viti ambavyo nimetoa kwa ajili ya kusapoti walimu. Hiyo ni kwa kutambua umuhimu wa elimu. Lakini ukienda kwenye zahanati ya Nakwa utakuta mabenchi na meza na viti ambavyo vimetolewa na Emmanuel Khambay. Hayo yote ni katika kutambua umuhimu wa kuchangia maendeleo katika jamii yangu. Hivyo basi, baada ya kupata kura za kishindo za Daktari Samia Suluhu Hassan, za Emmanuel Khambay na ndugu yangu Mathias Zebedayo, mimi nikienda Dodoma kula kiapo, nikirudi naanza kushughulika na swala zima la maendeleo ya wananchi. Katika vitu ambavyo ninavifikiria, moja ya jukumu kubwa nililonalo ni kuhakikisha ninawaunganisha na serikali yenu. Mimi sio mtu wa makundi, sio mtu wa visasi. Baada ya kula kiapo, naomba mnipe ushirikiano tuchape kazi. Baada ya kula kiapo, mambo ambayo ninakwenda kusimama nayo kwa kushirikiana na ndugu yangu Mathias Zebedayo na madiwani wengine watakaochaguliwa katika kata zingine ndani ya halmashauri ya mji wa Babati ni kuona ni namna gani tunakwenda kuongeza mapato ya ndani ya halmashauri kwa kubuni miradi mbalimbali ambayo itachochea kuingiza fedha za kutosha ili tuongeze wigo wa ile 442 iweze kuhudumia watu wengi zaidi. Lakini sambamba na hilo, ninafikiria na nitaliomba mbele ya Mheshimiwa Rais kupata fedha kwa ajili ya kusafisha magugu katika ziwa la Babati. Mimi ni miongoni mwa vijana waliosoma kwa kutumia samaki wa ziwa la Babati. Ninaliangalia ziwa la Babati kiuchumi. Tuende tukatumie ziwa la Babati kiuchumi. Tuishauri serikali baada ya kusafishia magugu, vijana wakopeshwe vizimba vya kufuga samaki. Vizimba hivyo ninaamini watapata na makundi mengine ambayo hayahudumiwi na ile asilimia 442 ili tuweze kukuza uchumi wa mji wa Babati. Lakini nitakwenda kuzungumza pia katika kuomba ile lango la Tarangire upande wa Mamire lifunguliwe na ile barabara iweze kuwa kiwango cha lami. Lengo likiwa ni kufungua uchumi wa mji wa Babati ili tutengeneze mzunguko wa fedha, watu wafurahie serikali yao ya chama chao, lakini watu waweze kujiajiri na kutengeneza fedha. Kwa imani yangu, utalii, ziwa hili tutalitumia pia kiutalii. Tutaangalia tutazungumza na watu wa mazingira waangalie ni ukanda gani utakuwa mwepesi kwa watu kuwekeza katika ujenzi wa hoteli. Hizo hoteli wanaofuga ng'ombe watauza maziwa pale, watakaokuwa wanafuga samaki kwa kupitia vizimba watakuwa wanauza pale. Yote ni kutengeneza ajira kwa watu wetu, tuweze kutengeneza mzunguko wa fedha.